Anaitwa Ali Jumanne kutoka Tawa pale. Mnyama aliyeuliwa na risasi anapaswa kuliwa?
Naam, kwa sharti wakati unapiga risasi sema bismillah, kama Qur'ani imeweka wazi.
Sasa kuna nyama za porini Sheikh, nyama za porini, nyati hao wanauliwa uliwa sana huko porini.
Nini? Yeye kamua yeye.
Hajamua yeye. Kuna mabucha sasa hivi ya nyama za porini.
Sielewa.
Sasa kuna bucha za wanyama wale wa porini
Bucha. Ah, sema bucha.
zinauzwa nyama za porini. Sasa huko nyama za porini nyingi huwa wanauliwa kutumia risasi.
Nimefikiri yeye anaua, anapiga. Yeye anawinda.
Yeye hawindi. Yeye ameuliza tu kwamba nyama ipo
Lakini nyama yuko hapa. Yuko bucha. Sasa ulikuwa bucha, nani kampiga risasi?
Ndio hatujui.
Kama anakuambia Muislamu kula. Kama anasema sio Muislamu bora waache. Chakula imejaa tele, kula kuku nini.
Lakini sharti
Angalau yuko sharti useme bismillah.
pale unapopiga ile risasi.
Na Qur'an inasema wakati unamtuma mbu ambaye umemtrei kwa kuwinda, Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wakati unamtuma kuwinda, sema bismillah, kulu mimma amsakna, kitu amekamata huyu mbwa kuleni, wakati mbwa kwetu najis, lakini tuseme bismillah.
Ndio.
Na wako hadithi Aisha radhiallahu anha, wa Mtume amemwambia tunapata chakula hatujui chakula hii amechinjwa vipi. Mtume akamwambia semeni bismillah kuleni.
Ndio.
Sasa kama yeye ana yani mimi kwanza nimesema kama hajulikani anunue nyama nyingine ambayo halali ale, lakini kama hana jinsi basi achukue sema bismillah, lakini bora asile madamu haijulikani nani amewinda. Kama julikana amewinda Muislamu akasema bismillah, mna shida ale. Kama una shaka bora, man ittaqa shubuhat waqad istabra dini lidinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fi al-haram, kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu una shaka naye acha naye, kama hakuna dharura na kuita ule achana naye madamu una wasiwasi.
Naam.
Kama lakini huna chakula takufa, sawa, sema bismillah kula. Naam.